Mtazamaji wangu, hauwezi ukaamini kwamba rais ambaye tuko naye katika taifa letu la Kenya, President Ruto, ni mkora namba moja dunia nzima. Ni rais ambaye anaweza akasimama mbele yako anadanganya na hawezi akaogopa akiwa anadanganya. President Ruto was embarrassed in Tanzania on Monday date 4th May 2026 mbele ya jukwaa. The president akiwa nchini Kenya alisema kwamba yupo na mpango wa kutatua upungufu wa mafuta katika taifa letu la Kenya. Akaeleza kwamba hivi karibuni watashirikiana na rais wa Tanzania, dikteta mwenzake Samia Suluhu Hassan, wafungue kituo cha kusafisha mafuta cha Tanga, Tanzania. Akaeleza kwamba ataenda kulaunch hicho kituo. Lakini kitu cha kushangaza, President Ruto jana na leo alikuwa Tanzania. Even the president of Tanzania did not know about the project that William Ruto was talking about ya kufungua kituo cha kusafisha mafuta cha Tanga. Sasa Samia Suluhu Hassan akamuuliza rais mwenzangu William Ruto, nilikusikia ukisema kwamba tutafungua kituo cha kusafisha mafuta cha Tanga, mimi mwenyewe sikijui, nitakuuliza uweze kunieleza hicho kituo tutakifungua lini, mimi mwenyewe sina habari. Imefika mahala ambapo President Ruto anatenga na kupanga miradi katika nchi ya wenyewe bila ya rais wa hiyo nchi kujua hata kidogo. Ninakuomba kwa moyo mkunjufu, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, kwa sababu wewe ndiye mjenzi wa hichi kituo. Subscribe, like video, kwa sababu ukilike, mpenzi mtazamaji, unakubali kazi ambayo ninaifanya.
We are discussing that we are going to have a joint refinery in Tanga to benefit all of us.
Sasa tulipokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza.
Asante sana, karibu tusonge mbele. And when we expose President Ruto to the world that he is a professional liar, tunaambiwa kwamba tunachukia Rais William Ruto kwa sababu yeye si Mkikuyu. Unajua, nimeona watu kama vile kuna huyu MCA kutoka Nairobi anasema kwamba eti iwapo tutaimba one term eti ni kusaidia Wakikuyu kuchukia William Ruto. Eti tukiimba one term ni kusaidia Wakikuyu kutawala Kenya. Kama kuexpose President Ruto na tunakataa ukora mpaka nchi yetu inaweza ikaitwa kwamba tuko na viongozi ambao ni wakora, wanadanganya bila ya kujali. Kama kusema President Ruto ukora wake umepitiliza, inapaswa apumzike, aende nyumbani, aache ukora, ndipo atarudi hata 2020, 2042 Wakenya waone iwapo watamchagua. Kama kusema hivyo ni kusaidia Wakikuyu, well and good, I'm here to help the Kikuyus then. Kuna huyu MCA wa ODM kutoka Nairobi amekuwa akisema kwamba yeyote mwenye anasupport one term huyo anaunga Wakikuyu mkono Waweza kumuondoa William Ruto madarakani. Well and good. Mimi si Mkikuyu. Iwapo bloggers wa serikali watasema kwamba one term ni ya Wakikuyu na yeyote mwenye si Mkikuyu akiimba one term anasaidia Wakikuyu waweze kumuondoa William Ruto madarakani, well and good, I'm ready to assist the Kikuyus then to remove William Ruto. Ndio Wakenya hapa nje wanasema kwamba President Ruto is a one term president because he lies 24/7 bila ya kushtuka. Kutoka taifa letu la Kenya, unajua aliweza kutuambia kwamba ataleta gas ya 300. Wakenya wajaona hiyo gas ya 300, ama wewe umeiona? Kutoka hapo akatueleza kwamba atanunulia wanafunzi wa shule za Nairobi mashine ambayo inaunda chapati milioni 1 kwa siku. Umeona hiyo mashine? President Ruto akasema kwamba ataunda ajira milioni 4 kwa mwaka. Hizo ajira hatujaweza kuona. President Ruto akasema kwamba akiingia madarakani Wakenya watapunguziwa bei ya mafuta. Wakenya watakuwa wanaongezewa bei ya mafuta chini ya utawala wake. Ndio hii bei ya mafuta inapanda katika utawala wake. The president ametoa ukora katika taifa letu la Kenya, amepeleka mpaka Tanzania. Imefika mpaka wa Tanzania wanashangaa the kind of president Kenya has.
A president from Kenya goes to Tanzania to announce that there will be a project in Tanga for oil refinery when the president of the country is not even aware of such a project. It's a kind of insolence, impunity. He has lied to Kenyans so much that he has no qualms about going to lie to the people of Tanzania. How do you go to a neighboring country to announce a project that is non-existent? And even the president of that country is complaining.
Iwapo kuna viongozi ambao wanapaswa kupewa gold medal kwa kukaa wakora ni William Ruto. The president William Ruto has won a gold medal for being a professional liar. Ndio, msije mkashangaa hizo kelele ni za nini. Ni mashine yetu kwa studio, nguvu za umeme zimeweza kupotea. Sasa hiyo mashine ndio inaendelea kutumika kutusaidia kumulika. Lakini wapenzi watazamaji, imesalia President William Ruto kudanganya akiwa Marekani. Imesalia President Ruto kuita mkutano dunia nzima ya maraisi kisha wadanganye. Kama anaamua kudanganya eti kwamba wataenda kushirikiana na Samia kufungua kituo cha kusafisha mafuta, akifika pale Samia yeye mwenyewe anashangaa hicho kituo kinapatikana wapi. Samia yeye mwenyewe anashangaa huo mradi William Ruto anazungumza ni wa kutoka wapi. Kumbe huo mradi alikuwa anazungumza ili kudanganya Wakenya. And one of the reasons as to why President Ruto will not be real elected come 2027, it is because of his fake promises and lies. Mpaka umesikia Gachagua yeye mwenyewe ameweza kushangaa da. Yaani William Ruto anatoa ukora katika taifa letu la Kenya, anapeleka Tanzania. Anyway, William Ruto na Samia wote ni wakora, wote ni madikteta, wote ni wezi, wote ni wauaji wa Gen Z. Kwa hivyo wanafanana. They have the same characteristics. They have the same features. What an embarrassment. Just imagine president alikuwa mbele ya jukwaa Dignitaries ambao walikuwa wametoka na yeye katika taifa letu la Kenya wameketi pale. Dignitaries kutoka Rwanda walikuwa pale. Dignitaries kutoka Uganda walikuwa pale Tanzania, mahala ambapo president alikuwa. Dignitaries kutoka Somalia. Alafu Samia anazungumza tu kwa madaha na vicheko kwamba alisikia mwenzake mwenye anaitwa Ruto amesema atakuja kufungua mradi Tanzania, mradi wenye Samia yeye mwenyewe hana ujuzi, hana information. What an embarrassment. I'm not afraid to say that President Ruto will ruin our good name. President Ruto is going to ruin the Kenya's good name. Kwa sababu yeye ndio baba wa taifa. Sasa kipindi ambapo anazungumza chochote ambacho ni cha uongo, Wakenya tunachukuliwa kwamba sisi wote ni waongo. Ndio huyu ambaye alidanganya akina mama mboga kwamba atawainua, akadanganya Wakenya kwamba serikali yake itakuwa ya mama mboga na vijana wa bodaboda, akadanganya kwamba serikali yake haitakuwa inatumia maafisa wa polisi vibaya. Ndio huyu ambaye aliambia mpaka polisi shoot to kill, shoot on the legs. Ladies and gentlemen, tulikosea wapi sisi kama Wakenya tukiwa na rais ambaye anadanganya mchana peupe bila ya kuogopa? Imagine akina Musalia Mudavadi walikuwa pale, akina John Mbadi walikuwa pale, walikuwa wamemsindikiza Tanzania. Akina Opiyo Wandayi walikuwa pale wamemsindikiza Tanzania. Mpaka wale walinzi ambao wanalinda Rais William Ruto walikuwa pale Tanzania, na wao wanashindwa jinsi ambavyo President Ruto anaibishwa hadharani kwa kusema kwamba anaenda kufungua mradi Tanzania, mradi ambao haupo. What is your take, ladies and gentlemen? Au kazi yao ni kupiga Uhuru Kenyatta vita kipindi ambapo Wakenya wanaambia hii serikali nyinyi ni kudanganya 24/7?